Nisije kuwa shahidi ni mimi pamoja na mzazi wa binti ambaye ajifungua vitu hivyo. Bado kuna mashuhuda ambayo wapo na wanaendelea, wameona hili tukio. Ngoja nianze na bibi hapa kwanza, tuone na yeye anazungumziaje jambo hili. Bibi, shikamo yako.
Marahaba za leo.
Salama, vipi hali?
Mimi si jambo.
Kama wewe mzazi na mlezi, umelichukuliaje tukio hili ambalo limemtokea binti yako?
Hai, nimeona, nimehakikisha ni kweli kama nimeviona hivyo vitu.
Umeviona? Wewe unalionaje jambo hili?
Mimi naona kama ni maajabu, sijaona toka nizaliwe.
Wewe umri wako wote hujawahi kuona tukio kama hili?
Sijaona toka nizaliwe.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu na hapa.
Kwa hiyo unazungumziaje kwa wale ambao wanatenda vitu kama hivi?
Hao ni wachawi anayefanya hivyo naona labda.
Ni wachawi.
Wachawi? Sasa nini matokeo haya? Ni wachawi anayefanya hivyo.
Basi sawa bibi.
Sasa mtu anaweza kufanya jambo namna hiyo, ni wachawi.
Ni jambo la kinyama sana.
Ya wivu, wanyama.
Kweli kweli.
Ni wanyama.
Sawa sawa. Kwa faida ya watazamaji wa Rich Maujanja TV, wanapenda kukufahamu jina lako.
Jina langu mimi naitwa Mama Kione.
Mama Kione. Sawa, asante sana. Sawa. Basi ngoja niendelee kutafuta mashuhuda wengine ambao wameona tukio ambalo limetokea, wengi hawajapendezewa nao. Bado mashuhuda wanazidi kujitokeza na kuelezea ya moyoni, yani hisia zao, vipi jambo hili ambalo limetokea limewakuta. Dada mwingine hapa, dada tafadhali, habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Salama. Vipi, kabla ya kujitambulisha kwanza nataka nione hisia zako, vipi mlipokea jambo hili?
Mimi nimelipokea jambo hili na kutafakari na kuliona, na kweli tumesadikisha huyo msichana amejifungua hela na viwembe amevitoa sehemu zake za siri. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana kwa Tangeni. Sijawahi kuona kitu kama hicho tangia nizaliwe.
Kweli?
Kweli kabisa sijawahi kuona.
Haya, kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wa Rich Maujanja TV, unaitwa nani?
Naitwa Regina Laurendi.
Haya, asante. Bado safari nikiendelea kumtafuta mwenyekiti wa eneo hili, naye atugee ushuhuda wake kwa kile ambacho amekiona. Wapenzi watazamaji wa Rich Maujanja, bado sijakoma kufuatilia tukio hili. Hapa sasa nipo na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Napenda nimuulize machache, naye ana ushuhuda gani kuhusu hili. Ndugu mheshimiwa mwenyekiti.
Naam.
Na kuna taarifa kijijini kwako ya sintofahamu, wewe una taarifa hizo?
Taarifa nimezipata muda sio mrefu kupitia kwa mama mlengwa mwenye tukio hilo. Amenieleza kwamba amekuta mwanae akiwa na ujauzito, wakati ameenda kujifungua amekutana na viwembe na 1000. Katika kuangalia utafiti wake kulikuwa na malumbano kati ya yeye na mume wake nyumbani, kwa sababu huyo alikuwa ni mwanafunzi aliyepata ujauzito. Basi baada ya hapo nafikiri kulikuwa na ugomvi baina ya baba na mama, wametengana, kisa ni mtoto. Sasa kiushauri zaidi nilikuwa naomba baba na mama waendelee kulitafakari swala hili ili wafikie stage ambayo waweze kurudi maisha kama zamani.
Aha. Kwa hiyo viwembe pamoja na hela 1000 wewe umeshuhudia kabisa?
Mama amenipa hapa, nimeangalia kuna kiwembe, kuna 1000 imechanwa katikati na nywele ndani yake.
Kama wewe ukiwa mheshimiwa mwenyekiti, ni kama rais wa kijiji hiki, unatoa tamko gani kwa wananchi wako ambao wamekuzunguka na wenye tabia kama hizo?
Kwa kweli ni kweli uchawi haufai. Wapo wenye tabia kama hiyo, mimi naomba wasilete uchonganishi ndani ya familia za watu.
Mheshimiwa mwenyekiti, kwa majina yako?
Kwa majina naitwa January Avelini, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha Kikoya.
Asante sana. Kama mlivyoweza kumsikia mheshimiwa mwenyekiti na ana ushuhuda huo wa tukio ambalo limetokea, basi sitokoma, nitaendelea kuhangaika mpaka niweze kumpata mlengwa kamili ambaye amejifungua vifaa hivi. Bado nikiendelea kutafuta taarifa iliyokamilika zaidi, na hapo nipo na mama mdogo ambaye aliyofikwa na tukio hili. Mama mdogo, habari yako?
Safi, habari ya wewe?
Salama tu, pole sana.
Asante.
Unazungumziaje tukio hili?
Tukio hili kwa kweli limeniuma sana kwa sababu yani ndugu zangu tupu wanaishi ambao wamepanga chumba wakae, lakini nyumba yao ni ipo, baba mtu ndo kawafukuza kwa sababu ya hilo. Yani linaniuma sana. Kwa hiyo hapo baba ndo anaishi kwenye nyumba hiyo, watoto mama mtu wote wapo kwenye chumba cha kupanga kwa sababu ya mimba ya huyo Asia Tamimu.
Kwa hiyo kumbe baba mtu aliwafukuza.
Aliwafukuza, amesema mama mtu itakuwa unajua.
Kwa hiyo sasa leo hii amewafukuza kwenye nyumba na ametoka ameenda kupanga, na leo mtoto amefikwa na tukio kama hili. Kwa wewe kama mama mdogo wa mtoto, unahisi nini hapa?
Aisee, linaniuma sana. Naomba huyu baba, yani kama inawezekana achukue familia yake akae nayo yani pamoja, aiangalie vizuri.
Una nini kingine cha kuongea kuhusu tukio hili ambalo limetokea?
Tukio linaniuma sana kwa aisee, mwanangu anateseka mno.
Na kipi ambacho una neno gani la kusema kwa wale ambao wenye tabia ya kufanya vitu kama hivyo?
Wachawi kwa kweli wana roho mbaya sana kwa kunifanyia mwanangu tukio kama hili.
Asante sana, pole sana.
Asante.
Nikiwa ni mimi Mamen Super Super the Boy Super Tall, sijafurahishwa na tukio hili. Sijafurahishwa kabisa, ni tena sio tukio la kibinadamu kiukweli. Naendelea kutafuta habari zaidi na zaidi. Endelea kubaki hapo hapo. Rich Maujanja TV utaendelea kuipata habari hii mpaka inapofika mwisho wake. Mtoto na baba na wahitaji.